Mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon Eliud Kipchoge ameongeza taji jipya baada ya kutambulika kama shujaa kwa kupewa hadhi ya juu zaidi ya mataji yanayotolewa na rais kwa raia.
Wakenya wengine wasiopungua 200 vile vile wamepongezwa na rais na kupata mataji mbalimbali kutokana na mchango wao katika kuboresha Kenya, Kenya tunayoishi kwa sasa.
Saa 1 dakika 59 ndiyo muda aliyotumia Eliud Kipchoge kumaliza marathon huko Vienna na kuwa mwanaspoti wa kwanza kupewa tuzo kuu ya kitaifa almaarufu The Elder of the Golden Heart of Kenya, EGH. Tuzo hii mara nyingi hupewa naibu rais, maspika au mabunge, mawaziri, mke wa rais, mke wa naibu wa rais, mkuu wa huduma kwa umma na mkuu wa wafanyikazi wa KDF. Kuongezwa kwa Eliud katika orodha hii haujakuwa kwa njia rahisi. Ameshikilia rekodi ya dunia na kuwa binadamu wa kwanza kukimbia kilomita 42 chini ya saa 2.
Eliud Kipchoge remains the greatest of our time, and our duty is to emulate this enviable level of discipline and determination in our pursuit for a better Kenya for all.
Rais amemsifu sana Eliud na kutoa wito kwa Wakenya kumwiga. Bila kuachwa nyuma, Brigid Kosgei pia alitambuliwa kama shujaa kwa kuvunja rekodi ya mbio za wanawake kwa kukimbia kwa saa 2 na dakika 14.
And so Professor Wangari Maathai encouraged us all to be like that little hummingbird, to do the best that we can.
Mbali na wanaspoti hao, rais aliwataja mashujaa wa kitambo na wa sasa. Miongoni mwao ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel mwenda zake Profesa Wangari Maathai. Aidha, aliyeshinda tuzo ya mwalimu bora duniani Peter Tabichi pamoja na Wakenya wengine waliohakikisha kuna mabadiliko katika sekta mbalimbali hawakusazwa.
Sasa nampisha usukani mwenzangu Sami Lui.
Watangazaji wakongwe pia walitambuliwa kwa kuhakikisha wanahusishwa katika sherehe za Mashujaa. Wakati huu ukilinganishwa na nyakati nyingine za sherehe za Mashujaa, mfumo wa kuwatambua mashujaa umehakikisha kuwa wote wanaotambuliwa kama mashujaa wanastahiki na katika misingi tofauti. Brenda Wanga, NTV.